JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Bwana, mambo vipi? Ni Tesari Baba OG na hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na BR Camera kama kawaida ni Malki. Kitu ambacho inabidi ufanye kama huja subscribe na kucomment, naomba subscribe na kucomment, kumefanya jambo la kiungwana sana, bila kusahau wale wana ambao waga wana share kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, kama vile Twitter, kama vile Telegram, utakuwa umetisha sana Bombo Club. Bila shaka tupo na Giant, mtu mkubwa na nusu, tunapiga naye story, tujue safari yake alivyoenda na akarudi, tujue kitu kinachoendelea kiupande wake. Kaa nasi mwanzo hadi mwisho, sikae mbali na screen yako. Giant, mambo vipi?
Shwari kaka.
Harakati zinasemaje?
Kabisa.
Safari ulikuwepo wapi? Hebu kwanza tunaanzia hapo hapo, ulikuwa umeadimika sana.
Nadhani mnajua kama kabla sijaondoka nilikuwa nimeaga kabisa. Nimeenda likizo, sasa hivi nimerudi, kazi inaanza kama kawaida. So nilikuwa nipo Mwanza na sasa hivi nipo Kigoma tena kwa ajili ya kazi ya mimi na Follow Bugatti.
Ndio, hebu kwanza tuanzie hapo hapo, kipindi ambacho umeondoka, au kuhisi labda umemwacha mwana, ulinzi ulikuwa ni mdogo sana kiupande wake.
Ya, kwa upande wa ulinzi kwa mdogo ulipungua sababu Follow ni mtu ambaye alikuwa ashanizoea sana na kazi yangu alikuwa anaijua. So nilivyoondoka ni kwa kitu fulani kilipungua upande wa Follow. Lakini na najua alipata changamoto kwa sababu sikuwepo, lakini kwa sasa hivi nimerudi Giant. Mambo yote sasa hivi yako fresh.
Ndio.
Ulinzi
Tegemee ulinzi umeongezeka kama kawaida sana.
mara mbili yake sasa. Yaani mara mbili ile ambayo ilikuwa Giant wa zamani, sasa hivi ni mara mbili yake. Yeah.
Okay, bila shaka wewe mtazamaji wetu, kama ndo mara ya kwanza unamuona Giant kupitia TV yetu, ndo bodyguard, mtu ambaye anamfanya follow, ulinzi unaadimika kila sehemu. Tuongana nasi, usikae mbali na TV yako, ndio kitu ambacho inabidi uzingatie hapo kabisa. Ya, tuanzie hapo. Ni kwamba ulisema kwamba ukija kambini utatuhakikishia kwamba unatuambia ukweli wote kuhusiana na ile boda ya mwana Nyago pale. Ya, ndio kitu ambacho tunataka kwanza tujue hapo hapo.
Ya, ile pikipiki nadhani mnajua nishawaambia sana na uhakika nishatoa kila sehemu kabisa. Ile pikipiki sio ya Nyagomeni. Pikipiki ni ya Debora, anaishi Bede. Huyo dada huyo alifanya mkataba na Nyagomeni kwa ajili tu ya kiki. Nyagomeni apate kiki hapa kambini. Nadhani kwa kipindi Nyago alikuwa yupo chini. Sasa baada ya kupata hiyo pikipiki, dogo Nyagomeni tena akaanza kusikika. Kwa sababu Nyagomeni mimi namuita Alembe kwa sababu ndio jina lake Alembe, ndio hivyo. Hiyo pikipiki sio ya Alembe, ile pikipiki ni ya Debora. So ikifika mwezi wa sita ile pikipiki inarudi Bede. Ni uhakika, yani sikudanganyi. Na ikifika mwezi wa sita kama ile pikipiki haijarudi, mimi naacha kufanya kazi na Follow.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba ni uhakika kabisa. Nasikia hapo umemtaja Alembe. Na kwa tunataka kwa jina lako kwanza ya ukweli unaitwa nani kwa sababu?
Mimi najua nzuri sana kabisa tu, naitwa Ali Juma Hilali, lakini mwenzetu kwa anaitwa Alembe Mkumu. Yeah, na sasa hivi hatu hiyo jina kumtaja kila interview yangu.
Ndio, okay. Bila shaka tunafahamu kwamba mkataba unaenda kuisha au sio?
Mkataba unaenda kuisha, lakini nadhani jana kama mlikuwepo jana pale sasa nimefanya mkataba upya tena na Bana Ponga wa miezi 8 tu. Miezi 8 tena baada ya hapo yaani likizo ile kiulizo tutafanya mkataba mwingine. Kwa hiyo mimi naenda kwa awamu.
Ndio.
Yeah.
Na kwa nini labda waga hauchukue mkataba labda wa mwaka mzima, labda wa for life, yani forever, daima kabisa? Kwa nini unachukua miezi 6, 8, ni sababu gani?
Kwa sababu nyumbani kwetu wanakuwa wananimiss kuniona, unajua huko nipo kazini. Nadhani mbona mamangu anakuja kunitembelea. So nachukua mkataba wa muda mchache kwa sababu kuna muda wa kazi na kuna muda wa kupumzika. So hiyo miezi 8 nakuwa na kadiria muda wa kufanyaje, wa kufanya Idi. Kwa hiyo Idi ikikaribia, ambayo ni mwezi Ramadhani, mwezi Ramadhani ikikaribia na hapo nakuwa nimefanyaje? Nachukua pikipiki. Utakata hiyo? Sawa. Yaani Ramadhani ikikaribia hapo mkataba wako kwa sababu gani? Nakuwa nakadiria ule muda wa kupumzika.
Ndio.
Yeah.
Hivyo ni kitu gani ambacho labda ungekutana na Nyago ungehakikisha labda ujumbe unamfikia?
Aniambia aache kamdomo, aache kamdomo. Na aache kutambia watu kwa maisha ya uongo. Umeona? Yeah, ile pikipiki kwa sio ya kwa narudia pikipiki sio ya Alembe na hata TV unaweza kuringisha TV za 200,000. Yaani sisi tukisema tuanze kuonesha maisha yetu halisi ya nje mbele ya kamera, Alembe hawezi akasogelea kabisa maisha yetu. Ya baadhi ya watu wanaonifahamu sana wanajua maisha yangu yakoje. So Alembe haigusi. Yaani tukiachana na bosi wangu Follow Bugatti, mimi mwenyewe hapa Alembe anifikie kwa chochote kile. Nikisema nianze kuonyesha mali zangu. So apunguze kamdomo.
Ya, safi sana. Na kipindi ambacho uliona Alembe au tuseme Nyago bwana, naona labda nitakuwa nimezingua. Labda alivyoonyesha ile smart TV yake, labda ulienda Google ka Google labda kuangalia ya ndio, labda umeenda Google kaenda ku Google labda uangalie labda ya yaani labda uimara wake wa TV ile.
200,000, 200,000, kumalizia. Nikaangalia, niliangalia. Uimara sawa upo vizuri, lakini sio vizuri sana kama TV zingine, maana TV ndogo tu ya bei ndogo. TV ya 200,000 haina uimara wowote. Yaani TV ya 200,000 ile kila anatambia watu sijui kwa watu wana mali mwanangu hapa kambini. Sawa.
Watu wamiliki hela, tunamiliki hela, sisi hatutaki kujionyesha mbele zao. Umeona?
Labda kipindi ambacho ulienda kugoogle ile TV yake ulikuwa unaangalia labda uimara, labda ulikuwa unaangalia bei, labda atakuwa ametupiga pale.
Naangalia bei, naangalia uimara, naangalia ime kampuni gani, mwaka gani ilitoka. Yote mimi naangalia. Kwa sababu wewe ukiwa na kamdomo mdomo, mimi naangalia kila kitu ili nipate kitu cha kuongea. Yeah.
Ndio. Ya, na wewe kama bodyguard wa Follow ni kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwa Follow?
Sisi kwanza naanza na sisi kwanza Bana Ponga. Sisi ni watu ambao hatutaki kuweka maisha yetu kila sehemu mtu ayajue. Alafu tukija upande wa Follow. Follow ni mtu ambaye hapendi kamdomo. Kanunua pikipiki, sawa? Mmekuja kujua kwa sababu Follow ana jina. Lakini pikipiki sisi hatuje promote. Umeona? Kuna pikipiki mbili zingine zinakuja. Nadhani mtaziona tena. Hatutangaza sisi jamani, pikipiki zinakuja mbili zinatokea Kasulu. Sio mbali sana, Kasulu hapo mtaziona. Na bodaboda yetu sasa hivi tunayo tupo hapa. Yupo nyuma ya kamera hapo mtamuona.
Ndio, namuona. Okay, poa. Naomba nitajie mambo mawili ya utofauti wa Follow na Nyago kwa wapi? Unitajie mambo haya mawili tu.
Haya. Utofauti wa Follow na Nyago, naanza na utofauti wa Alembe kwanza ambaye ni Nyago. Yule ni mtu ambaye hana hela lakini mbele ya kamera anajifanya ana hela. Sawa, kwa ni mtu wa mtandaoni online. Sisi Bana Ponga Family ambao ni upande wa Follow Bugatti, tuna hela zetu na tunamiliki vitu vikubwa kila tujitangaze mbele za watu. Ndio tulivyo na ndio tofauti wetu.
Hivi na ile ambaye ana mwenye ile board ile sister pale unafahamiana naye sana au vipi?
Kama na namba yake na sasa hivi kusema nakupa sasa hivi na utamuona hapa.
Ndio.
Na nikitaka aje sasa hivi utamuona. Sisi tuna boda hapa Bana Ponga zao namuona hapa. Sasa kamera namuona kwa nyuma. Umeona yule pale.
Kwa hiyo naye ni mtu ambaye labda mmemsaini Bana Ponga pale.
Yaani hapa yani ni boda wa Bana Ponga tu ambaye yupo kwa ajili yangu mimi. Kwa sababu sasa hivi na Follow Bugatti na pikipiki yake, Follow akiwa mbele, mimi lazima niwepo nyuma. Anaitwa Woza huyo hapo.
Anaitwa Woza Woza. Ndio. Na labda ndio.
Woza. Nakuaje kaka? Kweli?
Unyama ni mwingi sana bwana Giant. Hivi pombe ni chungu sana?
Sijawahi kutumia, ndio maana siwezi kusema kama ni tamu au mchungu.
Ndio. Okay, poa, safi sana. Ndio umekuja kambini na tutegemea unarudi tena, labda ndio tunakaa na wewe hapo mpaka tukuchoke sasa.
Ya round hii mtanichoka, lakini ikifika tena baada ya hii mikataba yangu kuisha tena nitaenda kupumzika mwezi mmoja au nusu mwezi, tena nitarudi. Kwa mimi naondoka baada ya mkataba kuisha.
Ndio.
Na narudi baada ya mkataba kuanza.
Na vipi kuhusu mahusiano yako mpaka sasa hivi? Shem ni yule yule au labda ameshapigwa na kitu kizito yule, hayupo tena kwenye anga zako tena yule?
Ya mimi ni mtu wa watu wote. Ya sio sema shemu ni wewe mmoja. Mimi ni mtu wa watu wote, atakaye nipenda nipende. Jimbo liko wazi jamani. Giant mimi ni wa kila mtu. Ya
Ndio. Okay, ya safi sana. Na hebu tuambie labda tumeona muonekano wako umepungua. Hebu tuambie labda ni Ramadhani Mubarak ambayo labda imekufanya uwe hivyo au vipi?
Ya hii hapa ni Ramadhani, lakini kesho naanza mazoezi rasmi kabisa kwa ajili ya Giant. Na nategemea kufungua gym yangu mpya hapo kwa Follow, inaitwa Giant Gym. So karibuni watu wote ambao wanataka kufanya mazoezi na mimi na kuungana na mimi. Yeah.
Ndio, pia umesema kwamba unataka kufungua jimu yako pale kwa Follow. Tutegemee ni baadhi ya mafanikio yako wewe kuwa na ukaribu na Bana Ponga au vipi?
Ya ni baadhi ya mafanikio yangu ambayo nimeyapata pale. Unajua kufungua gym sio kitu kidogo eh. Yaani siweki vitu vya mazoezi, nafungua gym ya mazoezi kwa ajili ya watu wote. So kila mtu atakuja pale atafanya mazoezi na mimi, na mimi ofa yangu ni moja tu kwa watu wote. Sitozi hela, sichangishi hela. Ukitaka mazoezi njoo fanya mazoezi na mimi, usipotaka basi. Unipende usinipende utakuja kufanya mazoezi na Giant kwa sababu ni gym imara na vitu vikali na vitu ni vipya. Sio cement zile, ni chuma zile. Zimepimwa kabisa kwa ujazo. So gym ya Giant hivi karibuni inafunguliwa kwa Follow pale Bugatti.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mtu yeyote ambaye yupo karibu na Bana Ponga pale ni mtu ambaye labda anahakikisha labda CEO pale labda viongozi anahakikisha mtu ambaye yupo karibu na nyinyi anakuwa na mafanikio naye pia.
Ya ni lazima ile unatakiwa ukifanya kazi sehemu uonyeshe mafanikio yako. Upande wa pili kule Kiliwi watu washafanya kazi muda mrefu sana. Kwa mafanikio yanaonekana mtu huyu mmoja tu. Bodyguard kaja juzi hapo upande wa Bana Ponga, nadhani mafanikio mmeanza kuyaona.
Ndio.
Na msishangae kama mimi nikanunua pikipiki. Msishangae kabisa nikanunua pikipiki kupitia kazi yangu ya Follow Bugatti. Yeah.
Ndio. Okay, poa, safi sana. Labda tuzungumzie upande wa Grade Music pale, labda wale watu ambao labda wasanii pia na watu ambao labda wazunguka pale. Hebu tuambie labda unawaonaje pia kimuonekano pia na mienendo yao, labda wewe una vision yako kwao, unaona wanakwenda kuishia wapi?
Mimi kwanza wale wanaenda kupotea kwa sababu gani? Maana mtu anayependa mafanikio yake mwenyewe. Unajua wanasemaga jipende kwanza alafu upende watu wengine. Sasa wewe unakuwa unajipenda tu mwenyewe. Mafanikio hayaonekani watu wengine. Unajua pale na WCB. Sasa hivi mafanikio ya Divorce tunayaona, ya Zuchu tunayaona, ya Mwamba tunayaona. Kwa nini sasa yeye awe anafanya mafanikio yake yeye mwenyewe? Alafu kuna Dogo Janja pale, kuna Dogo Zuu. Hatoe mafanikio hayo yote pale.
Fanya pambana ukiangalia na watu ambao wapo nyuma yako. Kwa sababu gani? Wewe unaweza ukakwama, ambapo nyuma yako akakusaidia. Ndio maana Follow Bugatti anapambana sana kwenye kazi yake, lakini mimi ananikumbuka wema wangu ambao ninamfanyia yeye.
Ya poa. Hivyo ni vizuri msanii kuringa?
Msanii hutaki kuringa, lakini msanii unatakiwa kuwa na msimamo. Umeona? Kuwa na msimamo wako basi. Kuringa ni mambo ya kishoga hayo. Na nani alembe ndio mambo yake anaringa afuka mdomo sana. Lakini mwangalie Follow Bugatti, kwa ni mtu mwenye heshima, anasalimia akipita mtaani. Hiyo ni kitu ambacho kila mtu anajua. So tuwe na heshima, tuache kuringa, tufanye kazi na tuwe na msimamo. Alafu ujumbe wa mwisho, mabodyguard ambao wana njaa, mabodyguard ambao wana njaa njaa hizi, acheni njaa zenu. Bodyguard kama utafanya mkataba, fanya mkataba na msanii mmoja ujulikane basi. Mimi tokea nije kambini unajua kuonana na msanii mwingine tofauti na Follow Bugatti, lakini wasanii wenye njaa, leo kwa Diki, leo kwa Nyago, sijui kwa P-Boy, sijui kwa Aratoni, acheni njaa njaa. Fanyeni kazi sehemu moja, kwa na msimamo.
Ya, okay, poa, safi sana. Pia niliweza kuview status yako ukasema ya kwamba naona nimewaingiza watu kwenye mfumo. Bodyguard nimeuanza mimi Giant pale, lakini naona mastaa wengine wameshoboka na pigo zangu ya kuhakikisha usalama ni mwingi sana upande wa Tree Music pale. Hebu tuambie ilitokana na nini, labda ulitaka kuwakumbusha labda wasikusahau kwamba wewe ndio mwanzilishi wa mambo ya bodyguard au vipi?
Ya, nasema kwanza hii kitu naweza nikasema kwa 100% kila mtu ambaye ipo hapa kambini hapa Nyarugusu, na kila mtu anayejua kazi yangu mimi, na kila mtu anayejua kazi ya bodyguard, jamani, kila mtu anaweza kusema kwamba bodyguard wa Follow ni bodyguard wa kwanza kuanzisha hiyo kazi hapo na kuwa nayo serious hadi sasa hivi tumeweza kuona mabodyguard wengine. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi ndo mwanzilishi au baba mafanikio ya bodyguard kambini. Kila mtu analijua hilo swala. Kwa hiyo mimi sasa hivi naitwa Giant Bodyguard wa Follow au baba wa mabodyguard wote kambini, kwa sababu mimi nimeonyesha fursa hapa panawezekana. Zamani watu wakapiga gym tu bro, lakini wanaisha kuvimba na muonekano kwa wanawake. Lakini sasa hivi unavimba muonekano kwa wanawake, lakini unajua kabisa kuna fursa kabisa kama mimi nilivyoifanya. So nimeonyesha fursa ilipo jamani, yani mazoezi na bodyguard ni ajira, watu tunafanikiwa. Mwakani hivi karibuni hapa nachukua pikipiki na mimi na gym.
Okay, poa, safi sana. Labda ungeongea neno ya mwisho kipindi ambacho tunakwenda kufunga kipindi, labda kwa wale wana ambao hawana heshima, hawana nidhamu, wameona kwamba wameingia kwenye anga zako lakini wanakuwa hawana heshima labda.
Mimi nitazidi tu kuambia kwamba tuheshimiane, kila mtu ajue mpaka wake, kila mtu ajue kazi yake, kila mtu ajue anachokifanya. Nawapenda sana. Mzidi subscribe channel ya
JPS Online
JPS TV Online.
Online TV.
Jamani tunawapenda sana. Pale bana Panga Family, mangoma hapo studio, tunazidi kuyapika. Nadhani yameshaiva, tusubiri tuyapakue watu wale sasa waanze kushiba. Jamani, mimi ni Giant Bodyguard wa Follow Bugatti, baba wa bodyguard wote kambini. Mimi hapa.
Bora kitu ambacho inabidi ufanye kama hujagongelea na nyundo, hebu gongelea hapo hapo, inamaanisha subscribe na kucomment na kushare kwenye mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram. Utakuwa umetisha sana. Pia nilikuwa na Giant, mtu mkubwa na nusu baba. Bora ina beri kamera pale ni Marki.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.